Mimi naitwa John Paulo Wanga, ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Ujio wa hawa KOREA katika mradi huu wa kukabiliana na majanga kupitia mtandao ni mradi ambao sisi Ilemela tunaupokea kwa mikono miwili, kwa sababu ni mradi ambao sasa unaelekea ambako teknolojia inatupasa twende. Ukitazama maeneo ambayo wanakuja kuyafanyia kazi, kimsingi tumekubaliana katika namna ambayo utendaji wa kazi, kwa maana tukusanye takwimu, tukishapata takwimu zote kabidhiwe kwa hawa wataalamu waweze kufanya sasa, kwa sababu huu ni upembuzi, ni feasibility study. Tunategemea kwamba kutakuwa na matokeo chanya kwenye mchakato mzima wa kuanzisha huu mfumo wa kukabiliana na majanga kwa njia ya mtandao. Na nishukuru kwamba serikali mtandao pia imeungana na sisi, imeona kwamba ni jambo zuri, kwa sababu itaiwezesha sasa halmashauri, lakini baadaye kwa taifa zima kuona namna gani tunaweza tukakabiliana na majanga katika taifa letu. Tumeanza na Ilemela ni kwa sababu Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Angel Mabula mwaka 2016 miezi ya mwanzoni, ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka huo, alipata fursa ya kutembelea Korea Kusini na hususan alienda katika mji wa Daegu, na wakaonyesha kutaka mashirikiano kati ya manispaa ya Ilemela na Daegu Metropolitan City. Na sisi tulipoenda, mimi na mstahiki meya tulienda kuingia makubaliano yale, tukasaini MOU. Sasa MOU moja ya malengo ya utekelezaji ni pamoja na hili la kushirikiana kwenye masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo sasa wakasema sasa tunataka tuje tusaidie Ilemela. Kwa hiyo mji wa Daegu umetoa fedha kwa hawa kampuni ya EG Labs, EGS Lab ili watutengenezee sasa mfumo wa namna bora ya kukabiliana na majanga. Majanga hapa tunayo mengi, mvua zikinyesha tuna mashida, tunatazwa mafuriko. Ukiangalia mji wa Mwanza ulivyokaa umekaa kama bakuli. Kwa hiyo mvua zikinyesha maji yanatoka kule milimani yanamwagika na kusababisha maafa na lakini na usumbufu pia hata kwa wananchi. Lakini pia kuna matukio ya ajali za magari, lakini kuna matukio ya moto. Sasa yote haya yanaingizwa kwenye mfumo wa kimtandao ili inakuwa rahisi kutoa taarifa. Lengo hapa ni kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika, aidha jeshi la polisi au zimamoto, waweze kufika eneo la tukio na kutoa msaada haraka iwezekanavyo. Tumewahusisha wadau wote waweze kushiriki na kutoa kuonyesha kwamba kuna changamoto zipi katika eneo la majanga linalotukabili katika eneo letu, tunaweza kulishughulikia. Kwa hiyo na mambo mengine sasa tutaendelea kushirikiana nao kama ambavyo wao wamesema katika huu mkutano wa leo ambao tumeuita ni kick off meeting. Maana yake tunaanza kwa ajili ya kuelekea sasa kwa ajili ya kutengeneza sasa mfumo mzuri ambao pia serikali mtandao, wakala wa serikali mtandao katika taifa letu utauangalia, kwa sababu lengo sisi tunachotaka kwamba tutambue mahitaji yetu tuwape, ili wautengeze ule mfumo uendane na mazingira ya kwetu, sio mazingira ya Korea. Ndio lengo la msingi.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.